Maombi yaliyokuwa ya watu wengi yalikuwa ni Yanga kukutana na Simba kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni kama yamesikika hivi na yalifika na hatimaye imekuwa hivyo, Yanga dhidi ya Simba Sports Club ama Simba dhidi ya Young Africans, na tarehe tayari imeshakwisha kutajwa. Tutashuhudia tena Kariakoo Derby nyingine kwa mwaka huu 2020, ambako ni hatua ya nusu fainali itakuwa ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho ama kombe la FA ama niseme Azam Sports Federation Cup. Tarehe imetajwa, mimi nimepenyezewa hapa. Sasa mimi nitakutonya na mimi nitakuwa, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV, na hakuna sehemu nyingine yeyote ambayo utakutana na taarifa hii. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, big up to you. Kama tayari ushakwisha kuanza kwenda sawa na mimi na unaendelea kuweza kufikiwa na ripoti mbalimbali na taarifa nyingi tu za kimichezo, hususan kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Usikome kabisa kuwaza na jinsi gani ambavyo utanipata. Mimi unanipata kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu, wewe ni mention au ni follow, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, ndio inasomeka Realboy Eva hiyo. Sasa wacha nikujuze kuhusiana na ripoti ambayo imeweza kuweza kunifikia, na hii ni exclusive ama ni breaking news ambayo nakuletea kupitia hapa Voice Kitaa TV, ambako rasmi tarehe 12, yaani Julai 12, Taifa Simba kukinukisha na Yanga ama Yanga kukinukisha na Simba tarehe 12 ya mwezi huu wa saba. Kwanza wacha niangalie kalenda yangu, inaniambia kwamba tarehe 12 itakuwa ni siku gani, ambako itakuwa ni siku ya Jumapili, tarehe 12, yaani ni wiki ijayo ama mwishoni mwa juma lijalo, kwa maana ya wiki hii ikishaisha, lile juma linalofuata, kwa maana ya wiki ile nyingine itakayofuata ndio itakuwa tarehe 12, na ndio siku ambayo timu hizi zitakutana tena kuweza kumenyana kwenye Kariakoo Derby, lakini wakati huu itakuwa ni kombe la Azam Sports Federation Cup baada ya Simba kuweza kutinga hatua ya nusu fainali kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam ambao waliweza kuweza kuupata siku ya tarehe 1 ya mwezi wa saba, na rasmi wanakutana na Yanga uwanja wa Taifa siku hiyo ya tarehe 12 ya mwezi huu wa saba. Simba ambayo inakutana na Yanga ama itaenda kukutana na Yanga ambayo yenyewe ilishinda kwa mabao 2-1 mbele ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ambao mchezo ulipigwa na wenyewe katika dimba la Taifa siku ya tarehe 30 ya mwezi wa sita mwaka huu 2020, na mchezo huu ambao pia kwa jinsi ambavyo umekuwa ukikusana ukichukua mashabiki wengi na kuteka hisia za watu wengi, wanatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kutokana pia na rekodi za watani hao wa jadi kuweza kuamuliwa na dakika 90, si ubora wa kikosi, ama anaweza kusema kwamba mchezo utaamuliwa na dakika 90. Maanake ni kwamba 30 sijui zimetoka wapi. Maanake ni kwamba tunafahamu Yanga inaweza ikawa na kikosi bora, Simba inaweza ikawa na kikosi bora, lakini ukashangaa mmojawapo hapo anatoka ameloa kwa kufungwa, ama anatoka na kwenda kulala na viatu kwa kupoteza. Kwa hiyo dakika 90 pekee ndo zinazoweza kuweza kuamua, na si vikosi vilivyopo ama wachezaji waliopo na kusema kwamba sisi tuna kikosi bora na kikosi imara na vitu vingine kama hivyo. Lolote huwa linatokea kwenye michezo hii ya Simba na Yanga ambako wamekutana mara mbili kwenye mechi za ligi kuu kwa msimu huu ama kwa mwaka huu 2020. Simba pamoja na Yanga wamekutana mara mbili na Simba haijaambulia matokeo ya ushindi kwenye michezo yote hiyo miwili ambayo wamekutana na Yanga. Mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni wa ligi kuu walitoka sare ya mabao 2-2, ulipigwa Taifa kama kawaida. Alafu mchezo wa pili ambao Simba alilala na viatu ulipigwa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa tatu hapa hapa kwenye dimba la Taifa ambako Yanga ilifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao hilo 1-0, bao ambalo lilifungwa na Bernard Morrison.
na lililopelekea mashabiki wengi pia kuwatania sana Simba kwenye dabi hiyo ya Kariakoo. Na Morrison alikuwa anacheza dabi yake ya kwanza kabisa kwa baada ya yeye kuweza kutua kwenye ardhi ya Bongo kwenye usajili wa dirisha dogo ambalo Yanga aliweza kuweza kutumia kuweza kumnasa Bernard Morrison. Na hesabu kubwa za Yanga iliyo chini ya kocha Luc Eymael ni kuweza kushinda mechi mbili ili kuweza kutoa taji la shirikisho litakalowapa tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Amenukuliwa Luke na kusema kwamba mechi zetu ambazo tunataka kucheza ni mbili, nusu fainali na fainali. Tukishinda zote tutatoa taji na inawezekana, tupo tayari. Luc Eymael kauli yake. Huku Siva ama Sven van der Broek, kocha mkuu wa Simba, yeye hesabu zake ni kuweza kutoa taji hilo pia baada ya kuweza kufanikiwa kutoa taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Amenukuliwa na kusema kwamba tumetoa taji la ligi kuu bara, bado tunahitaji na la FA kwani ni mipango yetu tangu awali. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Sven van der Broek. Na mshindi wa mchezo wa nusu fainali kwa maana ya Yanga pamoja na Simba atakutana na mshindi wa nusu fainali nyingine ambayo itachezwa Sahare All Stars ambao atacheza dhidi ya Namungo Football Club, ambao pia mchezo huo utapigwa tena pale pale katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, na atakayeshinda hapa ataenda kukutana na mshindi kati ya Yanga pamoja na Simba. Kwa hiyo rasmi chukua hiyo tarehe 12, jiandae. Baada ya wiki hii itakavyokuwa imemalizika, wiki itakayofuata mwishoni ndiyo mchezo huu utapigwa katika dimba la Taifa. Je, Simba atalipiza kisasi mbele ya Yanga akiwa na kumbukumbu mbaya za kufungwa kile kimoja tu ama bao moja ambalo walifungwa na Bernard Morrison siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3. Je, watafanya nini Simba ama Yanga wataendeleza wimbi la ushindi na ubabe kwa mwaka huu? Na itakuwa ni mara ya tatu Simba ama Yanga na Simba kuweza kukutana kwa mwaka huu 2020. Na pia ilikuwa ni kama maombi ya walio wengi, kwa maana Yanga walikuwa wakiomba pia wakutane na Simba kwenye FA, na wanasema kwamba walikuwa wanaitaka Simba kwa sababu wanaona kwamba hakuna timu nyingine yeyote ambayo inaweza kuweza kuwazuia wao. Maanake wakikutana na Simba kama ambavyo wanaenda kukutana, wana uhakika wa kuweza kuwafunga Simba na kutinga katika hatua ya fainali, na wakishatinga hatua ya fainali, maanake wana uhakika wa kuweza kutoa ubingwa wa kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wamekipigia hesabu Yanga, ama ndio mahesabu yao makubwa walioyapiga, kwamba wanawataka Simba na hawakuwa wanataka klabu nyingine yoyote, walikuwa wanawataka Simba kwa sababu wanasema kwamba wana uhakika wa kuweza kuwatoa Simba na wao kutinga hatua ya fainali na kuweza kutoa ubingwa huo. Lakini Simba vile vile na wao wanapiga hesabu hivyo hivyo, wanalitaka kwanza kombe hilo la FA ili kuweza kutoa taji lingine kwa msimu huu, kwa sababu hakuna mashindano mengine. Hivyo wanasema kwamba ni kati ya yale malengo yao ya msimu ambayo waliweza kujiwekea kwamba lazima pia waweze kutoa kikombe cha kombe hilo la FA ambalo wametinga hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni mahesabu ambayo yanaendana. Yanga anapiga hesabu zile zile, lakini pia Simba anapiga hesabu ambazo Yanga anazipiga. Cha msingi na uamuzi utafanyika tarehe 12. Nafikiri mchezo utapigwa majira ya jioni. Nafikiri itakuwa ni saa 10 hivi, ili kila mtu aweze kupata nafasi ya kuweza kutinga uwanjani. Unafahamu ni mchezo ambao umekuwa ukikusanya watu wengi zaidi na pia ukiteka hisia za watu wengi zaidi. Lakini pia muhimu kuendelea kuweza kuzingatia kanuni na taratibu za afya kama ambavyo wizara ilielekeza, lakini pia kama ambavyo shirikisho la mpira wa miguu wakishirikiana na bodi ya ligi pia ambavyo wamekuwa wakielekeza kwamba watu wazingatie social distance ili kuendelea kuepuka na pia kuendelea kuweza kujikinga Na virusi vya ugonjwa wa corona. Muhimu sana kuzingatia hilo na muhimu sana kuendelea kuweza kuchukua tahadhari. Corona ipo, lakini pia ni muhimu sana kuweza kuzingatia hizo taratibu na kanuni ambazo tumekuwa tukiweza kuelekezwa. Kwa haraka kidogo, baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuweza kuyaandika kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Wacha niyapitie kwa haraka sana kama ifuatavyo. Petro Mwalongo yeye anasema kwamba lazima tuwachape Simba, ndivyo ambavyo ameandika hivyo, kwamba wana uhakika wa kuweza kuwafunga Simba. Asante kwa Kasimu Omari. Lakini Joseph Chomete anasema kwamba haya sawa, nimekuelewa. Prosper Isaac anasema kwamba Yanga ni kubwa kuliko yeyote, yeye mdogo sana, tamaa itamponza. Anazungumzia kuhusiana na issue ya Bernard Morrison. Grace Mkamba anasema kwamba jamani, mwacheni huyo aende asije akaigharimu timu, mwekeni benchi huyo. Anazungumzia pia kuhusiana na issue ya Morrison. Lakini pia Emmanuel Nzala anasema kwamba Kotei karibu Yanga, ameandika hivyo, akarudia tena sawa. Yusuf Meshak, karibu sana Mhilu mjengoni. Maoni ni mengi sana na nafasi pia ya wewe kuweza kuiandika na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi na ukaribu zaidi. Wacha nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Assalamu alaikum.
Wape salamu.